Karibu kwenye mahojiano yangu na Ahmed Abdallah, top scorer, tupige na story tu namna ambavyo ameona mashindano ya Champions League barani Afrika, lakini kubwa zaidi ya wananchi Young Africans kuweka historia ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, huku wakiwa na mchezo mmoja kwenye mkono wao. Top scorer, kwa vizuri kama kawaida.
Ba fresh, mambo vipi? Alhamdulillah.
Yanga ni kama wametengeneza surprise kwenye nchi.
So surprise. Ni jambo ambalo limetengenezwa, limepikwa, namna ambavyo Yanga wamejipanga, mipango yao imekwenda sawa sawa. Ndio ndoto za kila klabu ambayo imefikia level kubwa ya mafanikio. Siku zote kwa tunazungumza hapa, sio Tanzania peke yake. Unayatoa mafanikio nyumbani, unayapeleka katika anga la kimataifa. Walifanya hivyo kwenye kombe la shirikisho. Bahati haikuwa kwao, wakashindwa kuondoka na taji, wakaondoka kama mshindi wa pili. Hakuna mshindi wa pili katika nafasi ya pili. Na sasa malengo yao ya ligi ya mabingwa wameyavuka kuingia hatua ya makundi baada ya kupita miaka mingi, miaka 25, na sasa wamekwenda robo fainali kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kila kitu ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hakuna kubahatisha, hakuna surprise, ni vitu ambavyo vinategemewa kwa klabu ambayo imesimama kama Young Africans.
Mchezo dhidi ya CR Belouizdad ndio mchezo wa kumbukumbu nzuri kwa Young Africans. Ulitegemea kwamba Yanga ingeshinda ushindi mkubwa kiasi kile na kuimaliza mechi katika uwanja Benjamin Mkapa?
Nafikiri nisiwe mwongo, sikutegemea Yanga kushinda ushindi mkubwa vile, ila nilitegemea Yanga kushinda. Sio kushinda dhidi ya Belouizdad kwa mabao 4-0, lakini kushinda na kupata alama tatu ambazo walikuwa wanazitafuta na zilikuwa muhimu kweli kweli. Namna ambavyo mchezo ulikwenda kuanzia unaanza ukaanza kuonyesha picha kwamba leo ni siku nzuri kwa Yanga, wako vizuri, wanakutana na Belouizdad ambao wamekubali. Mziki wa Yanga ulikuwa ni mzito. Nafikiri kile ambacho walikifanya mechi ya kwanza dhidi ya Belouizdad ndicho ambacho wameongeza kidogo na wakakifanya kwa ubora mkubwa kwenye mechi ya pili. Tutakubaliana, mechi ya kwanza Yanga walicheza vizuri, ila alipata ushindi alikuwa ni Belouizdad. Yanga safari hii kacheza vizuri na kapata matokeo chanya, alama tatu kaondoka nazo, na kile kilichokosekana kwenye mechi ya kwanza ndicho ambacho wamekifanyia kazi na kufanya kwa kiwango cha juu sana, kuwa wakatili mbele ya lango kwa nafasi ambazo walizipata wamezitumia na zimewafikisha hapa walipo. Nafikiri ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ni ubora wa kikosi kama timu, lakini pia ubora wa benchi la ufundi na ubora wa timu ya Young Africans na taasisi kwa ujumla.
Pacome Day naye ndio alikuwa man of the match katika mchezo ule, namna performance yake, lakini pia hakupata nafasi ya kuingia kwenye nyavu. Unaizungumzaje performance yake?
Baada ya mechi niliandika sehemu nikasema hakukuwa na haja ya Pacome kufunga ile siku kwa sababu alikwisha maliza kila kitu. Pacome aliitendea haki siku iliyopewa jina lake kwamba leo ni siku yako. Aliitendea haki kwa kuonyesha ubora wake uwanjani. Aliitendea haki ile siku kwa kuwa msaada mkubwa kwa Young Africans. Aliitendea haki kwa kuwa kwenye kiwango chake cha juu kabisa. Kwa namna ambavyo alifanya majukumu yake siku ile, pengine kilichokosekana ndio hicho ulichokitaja, ni bao tu, na magoli sio kila kitu. Watu wanafunga mabao kwa manufaa ya timu, lakini kama yanapatikana kwa njia nyingine ni timu nzima inafaidika. Ndicho ambacho alikipata Yanga. Lakini Pacome superb, one of the best players wa Young Africans na one of the best players ambao tupo nao katika ligi kuu ya Tanzania. Kwa nafasi anaocheza, kipaji alichokuwa nacho, utulivu, composure ya hali ya juu, maamuzi, wakati mwingine ni maamuzi. Tazama nafasi ambayo alitengeneza, bao la muda la Musonda. Yes, ni nafasi ambayo kwa eneo ambalo alifika angefanya chochote kile cha kuharibu, lakini akapata wakati, ni sekunde zile wa kunyanyua kichwa na kumuona mwenzake, na akaweka mpira ambao ulikuwa ni rahisi kabisa, mpira wenyewe unalia, nifunge nifunge nifunge, basi ukawekwa kambani. Kwa hivyo nafikiri ame showcase uwezo wake, ameitendea haki siku yake, lakini pia kikubwa zaidi ameitendea haki Young Africans katika siku ambayo walikuwa wanahitaji kweli kweli ushindi.
Top scorer, wakati Yanga anashangilia ushindi wa mabao 4, jina la Joseph Guede ni kama linatajwa kwa mbali, wakati yeye ndio mtu ambaye kuwavusha Yanga. Bao lake la 4 lilikuwa ni bao la dhahabu sana, ndio liliwapelekea Yanga kwenda toa robo finali. Unazungumziaje performance yake? Kipi unalizungumziaje bao lake ambalo limeenda kuwavusha Yanga kuwapeleka robo finali?
Kufunga kwa Guede Ni icing tu kwenye keki. Inaweza ikazidisha utamu wa keki, lakini keki itabaki kuwa keki bila ya kupakwa chochote kile. Kwa hiyo ndio kilichokuwa kinakosekana, yeye kufunga mabao, na alilifanya hivyo mechi kabla ya Belouizdad, alifunga dhidi ya Polisi, unakumbuka. Ni kama warm up alifanya, na watu wakabaki na swali moja, pengine amefanya hivi kwa timu, yani dhidi ya timu ambayo ni ya daraja la chini, ataweza kufanya kwa timu za madaraja ya juu? Sasa anakuja Belouizdad anaweka, unaitaka timu gani nyingine? Tusubiri Al Ahly aje? Hapana, amefunga bao muhimu kabisa, bao ambalo limepeleka Yanga robo finali. Ujue mabao matatu yasingetosha, yangewahitaji Yanga tena kwenda kupambana na Al Ahly kupata angalau sare, kwa sababu walikuwa wanahitaji bao moja zaidi ya yale waliofungwa na Belouizdad kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu CAF kwenye michuano ya ligi ya mabingwa hawatazami head to head kwa maana ya goal difference. Wao wanatazama mlivyokutana, nani alifanikiwa zaidi, kwa sababu alimpiga bao 3-0, wewe mpige 4-0, hata ikiwezekana 5-0 ama hata 4-1. Tofauti I mean 5-1, tofauti iwepo wakati mnakutana. Kwa hivyo ni goli muhimu, ni aina ya magoli ambayo yanamuongezea striker yoyote hali ya kujiamini. Yani kazi aliyokuja kuifanya hapa ndio ile, sio nyingine. He's not a playmaker. Yanga wana playmakers wa kumwaga, sijui unaelewa. Yeye ni kuweka mpira kambani. Kwa hivyo hii nafikiri imemmotivate kuelekea mechi zijazo, na namtegemea kumuona akifunga zaidi.
Simu ya Mudathir kwako ilishai kuita ama ulishai kukaa na ukajua ina maana gani? Maanake kila anapofunga yeye anapiga simu tu. Unaweza kututafsiria simu ile inaenda sehemu gani na unazungumziaje kiwango cha Mudathir?
Nimesikia story nyingi, wapo wanaosema of course alizungumza kwamba huwa anapigia familia yake, mke na watoto. Kuna ambao wanasema anawapigia Azam FC, kuna ambao wanasema anawapigia wapinzani wa Yanga na mambo mengine mengi. Nafikiri ni simu ambayo haipaswi kupokelewa. Inawezekana siku ambayo itapokelewa ndio itakuwa siku ambayo Mudathir sasa shughuli yake imekwisha. Natamani ile simu endelee kupigwa afu isipokelewe ili tuendelee kuiona. Kwa sababu ikishapokelewa atampigia tena huyo mtu wa kazi gani? Anayemtafuta bado hajampata. Kwa hivyo aendelee kupiga ile simu. Amekuwa na kiwango bora sana na nafikiri katika wachezaji ambao hawakupewa nafasi kipindi cha usajili wakati Azam wanamwacha kuelekea Yanga, inawezekana muda watu walikuwa wamekaa wanasema atafanya nini sasa kipya akiwa na Yanga. Ameonyesha kwamba bado ana uwezo, mpira uko mguuni, na uzuri ni kwamba kwa nafasi anayoicheza anaifahamu harufu ya goli. Yaani amekuwa katika maeneo ambayo mshambuliaji pengine alipaswa kuwa. Anaweza kunusa hatari kwa maana ya hatari ambayo itakwenda kumdhuru mpinzani, na akakaa eneo sahihi na akakutana na mipira kama ile. Sio kwa bahati mbaya, anakaa kwa sababu ya timing aliyokuwa nayo. Nafikiri timing yake ni kubwa mno. Ni timing ambayo inawezekana Kanuti anaikosa, ama wanaweza wakawa wamelingana timing, lakini hana precision Kanuti kama ya Mudathir, kwa sababu anakosa anapata nafasi nyingi sana, anakaa katika maeneo ambayo mipira inadondoka, lakini kinachoshindikana ni kuweka mpira kambani. Kwa hivyo nafikiri uwezo wa finishing kwa upande wa Mudathir ni mkubwa, na siku hadi siku namna ambavyo anazidi kufunga ndivyo ambavyo uwezo wake wa kufunga unaboreka zaidi.
Kati ya Gamondi na Nabi nani kafanikiwa zaidi?
Kati ya
Gamondi na Nabi nani amefanikiwa zaidi kwenye kikosi cha Young Africans?
bwana, swali la kitata hilo. Kwa level gani?
Kimataifa.
Champions League, robo finali, kombe la shirikisho, finali. Nafikiri bado tutakuwa hatujamtendea haki Nabi. Ili Gamondi amefanikiwa zaidi aipeleke Yanga nusu finali, wala sio finali ya ligi ya mabingwa, sababu huwezi ukalinganisha finali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Nafikiri nusu finali hii inakwenda kuwa historia kwenye ligi ya mabingwa kwa klabu kutoka Tanzania kufika hatua hii. Kwa hivyo pale akifika unaweza kusema sasa mzani umeinama, Gamondi anapanda juu.
Lakini nafasi ya Yanga kwenda nusu finali unaiona?
Nafasi ya Yanga kwenda nusu fainali ipo. Nafasi ya Yanga kwenda nusu fainali iko wazi. Sio rahisi, tuelewane, sio rahisi. Ni ngumu. Watahitaji kuwa bora mara tatu zaidi ya walivyokuwa bora kwenye hatua ya makundi, na ninauzungumzia mchezo specifically dhidi ya Belouizdad ambao walionekana kuwa vizuri sana. Sasa tazama kiwango walichokicheza dhidi yao na kupata mabao 4, zidisha mara tatu ya kile walichokifanya wakiwa kwenye kiwango hicho, nusu fainali nyeupe. Kwa hivyo wanahitaji ku pull up their socks, inabidi wapandishe socks zao, na kila hatua ina unyeti wake, na kila hatua ina umuhimu wake na hadhi yake pia, ufahamu hilo, na uzito wake. Kwa hiyo una nafasi unaweza ukafika upige hatua moja na kuanguka kwa sababu tu ya uzito. Dai, watu taweza kweli, lakini kujiamini, uwezo, quality ya kikosi, unaongeza performance, inawezekana nusu finali, hakuna tabu.
Sasa top scorer tumzungumzie kwa uchache Hersi ambaye ndio master plan wa Young Africans. Yeye ndio kiongozi alifanikiwa zaidi kuliko viongozi wote kwenye miaka 25 ama tokea Yanga imezaliwa katika miaka yake 39, 89. Unawazungumziaje?
Kufanikiwa kwenye level ya kimataifa, right? Maana ukisema kufanikiwa kwa jumla, Yanga wana vikombe vingapi vya ligi kuu na yeye ana vingapi? Nafikiri uhalisia ni kwamba focus aliyokuwa nayo, dedication, nimewahi kuzungumza pia hard working. Unajua kuna wakati unakuwa katika taasisi ambayo hauhitaji kupiga kelele nyingi sana kwa sababu tu ya ukubwa uliokuwa nayo na nguvu na influence iliyokuwepo kwa watu. Yaani mimi hata nikizungumza kidogo tu ili jambo litasogea. Lakini hilo akaona hapana, inahitajika jitihada zaidi kuitoa Yanga hapa ilipo ili kuifikisha sehemu sahihi. Kwa hiyo nafikiri nini kwenye kujituma, yuko very dedicated na ni mshindani siku zote. Unajua ukiwa na ushindani ndani yako siku zote hutakubali kushindwa. Kila unachokiongoza utatamani kishinde. Kwa hivyo kila inaposhinda Yanga naye anafanyaje? Anashinda. Kwa hivyo kwa muda ambao amekuwepo amefanya kazi kubwa sana. Sidhani kama atatokea mtu yoyote kwa upinzani wa aina gani na akasema Engineer Hersi hajafanya chochote. Itakuwa ni uongo mkubwa na uchoyo wa fadhila. Na sio tu hapa, kama anaendelea kupata nafasi, wanachama wa Yanga wenyewe wakampa nafasi, unayaona kabisa mambo makubwa. Kwa sababu Hersi tunamzungumza sasa hivi hana impact Tanzania peke yake. Sasa hivi ana impact Afrika nzima. Sijui umeelewa? Ana impact Afrika nzima. CAF wanamuona, ana nafasi nyeti kabisa katika shirikisho la soka Afrika. Kuna kitu wamekiona, Kuna potential kubwa nayo, watu wanaona sasa bwana, hebu usimalize Tanzania peke yake, hebu ilete Afrika huku wote tunufaike. Kwa hivyo ni aina ya vijana ambao wanapaswa kupewa support kweli kweli na kushikwa mkono na kama taifa. Unajua tuache Usimba na Uyanga. Usimba na Uyanga unaweza ukatufanya pengine tusifike pale ambapo tunapaswa kufika, lakini tukiweka hivi vitu pembeni na ukaangalia kwa jicho kweli la soka, kazi kubwa kweli kweli anaifanya na mafanikio ni makubwa mbele yake.
Tuzungumzie Ally Kamwe ambaye ndiye afisa habari lakini pia amekuwa mbunifu kwenye kila michezo. Tumeona Pacome Day, Bleach, ingawa mitaani kidogo mambo yalikuwa ni tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Unaozungumzaje ubunifu wa Ally Kamwe?
Bunifu mkubwa toka siku ya kwanza ameendelea kudhihirisha hilo, na ni ubunifu ambao kuna wakati mwingine unakaa unasema hey, itafanikiwa hii. Hiyo unaona imefanikiwa bana, imeenda, imepita. Hebu imagine mtu ambaye anaweza akawashawishi watu wakapaka nywele rangi. Unajua hili jambo unaweza tukawa tunalichukulia poa, mtu mzima na akili zake, ana mke, mwanaume anamzungumza, ni kichwa cha familia, ana mke na watoto, wazazi na ndugu wanamtazama, anakwenda saluni. Kwa mwanamke sio ngumu sana kwenye masuala ya nywele, lakini kwa mwanaume kubadilisha nywele ni maamuzi makubwa kweli kweli. Kwa hivyo ukifikia uwezo wa kuwagusa watu namna hiyo, ni talanta kubwa sana ambayo sio kila mtu anaweza akawa nayo. Kwa hivyo amefanya kazi kubwa kweli kweli, Na kwa kweli anastahili pongezi, na nafikiri ule uzito wa jambo hili, namna ambavyo alibeba, ndivyo ambavyo imekuja kutoa tafsiri baadaye, kwa sababu ingekuwa poa tu baada ya mechi, lakini kwa bahati mbaya umeona kazidiwa, akapelekwa hospitali. Unaona jinsi gani alitoa nguvu, wakati mwingine hata maji mwilini anaisha, kwa namna mtu ambavyo anapambana kuwaaminisha watu bwana, Yanga wanaweza wakashinda, sio tu wakashinda, wakashinda kwa ushindi mkubwa, sio umeelewa? Hajaoteshwa ila anaamini inawezekana, alafu akawaaminisha na watu. Kusema kweli ni kitu kikubwa sana, sababu kabla ya mechi alikuja kuhojiwa Wasafi hapa, nilizungumza naye pembeni off mic, akanambia ili jambo zito, sijui tukipoteza itakuwaje. Unajua kuna ile umevaa jezi unaweza ukavua, sasa nywele utazifanyaje? Inabidi uende nazo tu. Upande daladala mtu mpaka unafika nyumbani kichwa kinakuwa kizito, utakata kichwa, utanyoa uwanjani? Hapana. Kwa hivyo nafikiri ni jambo kubwa kweli kweli ambalo linastahili pongezi, na nimpongeze kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na aendelee na ubunifu na iwe changamoto kwa wengine. Wanafanya kazi nzuri sana Ahmed Ally pamoja na Ali Kamwe. Ni vijana ambao wamepewa nafasi ambazo kipindi cha nyuma ulikuwa umuoni tu kijana kwa umri wake anaweza akapewa, lakini wameaminiwa na wanafanya kazi nzuri.
Sasa tuwazungumzie Simba ambao wana kibarua hapa siku ya tarehe 2, mchezo ambao wanahitaji kushinda tu hata bao moja ili kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo finali, na ndo hatua ya maisha yake Simba Sports Club. Performance yao na namna ambayo wanaenda kucheza na mpinzani ambaye ni kama ameshapoteza direction kwenye haya mashindano.
Tu kweli tu, sijui labda kuna shabiki wa Simba anaweza akawa anakiona kitu kingine zaidi. Ukweli ni kwamba kiwango cha Simba lately akijawa cha Simba ile ambayo tunaifahamu, Simba ile ambayo inaitafuta kweli hatua ya robo finali, Simba ile ya moto unaiona tu uwanjani, kuna vitu vinakosekana. Sasa ukiwa kwenye hali kama hii na ukafanikiwa kwenda hatua inayofuata ni bonus kubwa kweli kweli, kwa sababu mimi siwezi kuficha kwa namna ambavyo nimeitazama Simba leo, hata Simba wanatolewa wanashindwa kwenda kwenye hatua ya robo finali, sitashangaa. Sitashangaa, na sio kwa ubaya, sitashangaa kwa sababu naiona ni kuna wakati inahitaji bahati zaidi. Sasa kwenye mpira wanasema bahati inafanya kazi, lakini usitegemee bahati zaidi. Kuelekea mechi ya mwisho wana experience mbaya na Jwaneng, nakumbuka kilichowahi kutokea hapa. Sasa yale yote huwa wachezaji na benchi la ufundi na timu nzima huwa wanapaswa kuyafuta. Yaani alikwisha pita. Haya ni mazingira mengine tofauti kabisa na yale kule. Hii ni Jwaneng iliyobadilika, hii ni Simba iliyobadilika, hii ni Simba ambayo ina mtazamo tofauti na ule uliopita. Kwa hivyo hata lengo lao la wakati huu litakuwa ni tofauti na lengo la wakati ule. Kinachohitajika pale ni alama tatu. Hii itakwenda zaidi kwa wachezaji kujituma. Yaani katika kiwango chako, uwezo wako ule kufanya zaidi, mtu akafanya 150% mpaka 200 ili kuipatia timu ushindi. Hicho ndicho ambacho watakihitaji Simba. Kucheza, kuihodhi ile hali ya atmosphere ya nyumbani, kucheza wakijua wanahitaji ushindi pekee kuwapeleka hatua ya robo finali. Na hii imekuwa nzuri kwa sababu hawatataka kujua timu nyingine zimefanya nini. Wao wapate alama tatu tu ndio wanakwenda robo finali. Na nafikiri ni mechi ya kufa na kupona, lakini ni mechi ambayo pia itahitaji utulivu kwa sababu pressure inaweza ikawa kubwa kwa Simba. Jwaneng wanaweza wakawa na pressure kubwa kiasi hicho. Kwanza wako ugenini, alafu wanataka kuwazuia Simba ambao wanatafuta alama tatu. Imagine mtu kama huyo mpaka unafika dakika ya 80 bila bila, au wataka kufunga bao moja tu, inakuwaje?
Anakuchanganya.
Kuchanganyikiwa. Kwa hiyo nafikiri utulivu wa hali ya juu, ukatili mbele ya lango, kufanya kila kitu kwa uhakika na sio kubahatisha.
Mashabiki wa Simba ni kama sasa hivi wanaona Saido bendera ishafika ukingoni.
Sio sasa hivi nafikiri ni vuguvugu la muda hili. Limekuwa linafukuta linatulia, linafukuta linatulia. Na unajua kwa nini linatulia? Kwa sababu wanaangalia pia. Wewe nakwambia sasa hivi shabiki wa Simba, Saido akae benchi, akae nani kwenye nafasi yake? Wanajua hakuna.
Wakimwangalia Miquissone, kuna mtu hata mmoja anamzungumzia Miquissone? Hakuna. Awepo freshi, asiwepo freshi. Kwa hivyo hawana option nyingine. Wanachokifanya sasa hivi ni kumwombea Mungu Saido. Saido tulia, sehemu ya kutoa toa, sehemu ya una nafasi kweli funga, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wana mashuti mengi kuelekea lango la mpinzani kwa upande wa Simba anaweza akawa Saido, kama sio namba moja ni namba mbili, lakini katika hizo nafasi ngapi ameziconvert kwa magoli? Hilo ndo linabaki kuwa tatizo. Kwa hiyo jivishe majukumu ya kuwa mpishi, kwa sababu kuna eneo unaona kabisa mimi nimejaribu kufunga muda sasa, kwa nini sifungi? Tafuta maeneo ambayo utaweza kumlisha yule Jobe, akiwemo.